Amen. Yesu asifiwe. Amen. Basi nitaruhusu bwana harusi na bibi harusi waigeukie madhabahu sasa ya Bwana. Niombe walinzi wao wageuze waiangalie madhabahu ya Bwana. Geukeni muiangalie madhabahu ya Bwana. Amen. Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru katika majira haya. Watumishi wa Mungu hawa wamefika kwenye madhabahu katika hizi sherehe za baraka, na sisi ni mashahidi na mbingu ni mashahidi. Tupe neema sasa katika matukio ya mbele kupitia jina la Yesu. Amen. Yesu asifiwe. Jamani, Yesu asifiwe. Basi muda wetu ni mchache, nitaenda haraka. Niombe sasa upande wa familia ya bibi harusi kwa waliomwandaa aweze kufika hapo mbele, aweze kumtoa binti kumkabidhi kwenye familia ya kina Simanzi. Waliomwandaa wanaweza kufika kwa ajili ya kumkabidhi huyu binti kwa familia ya Simanzi, kama ni mama, kama ni shangazi, kama ni baba yake, karibu. Na jamani, Yesu asifiwe. Kama anakuongea nampa dakika moja au mbili azungumze, kwamba tuone sio kwamba alitoka vile familia imehiari wamkabidhi kwenye familia ya Simanzi. Amen, wana wa Mungu. Karibu baba wa familia.
Haleluya.
Amina.
Mimi familia ya Mwakasege ndiye ninayemkabidhi Atupele kwenye ukoo wa Simwanza.
Amen. Amen. Amen.
Pia namshukuru Mungu aliyenipa, ameniongezea kijana wa kiume. Nina vijana watano, sasa ameniongezea kijana wa sita. Kwa hiyo sifa kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu awabariki.
Amen. Nashukuru jamani, tumpige Yesu makofi. Asante sana. Lakini pia niite upande wa familia ya bwana harusi waliyemwandaa aje tuone kama anampokea binti anaitwa Atupele Kalebo Mwakasege, kama familia ya mzee Simanzi wako tayari kumpokea huyo bibi harusi aliyeandaliwa. Karibu. Na kama atakuwa na neno, namwambia zungumza naye, naomba dakika moja au mbili. Karibu.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana ibarikiwe. Asante sana. Kwa kweli nimefurahi sana kwa kumpokea binti Kwenda kwa kina Emmanuel Simwanza.
Amen. Jamani, Yesu asifiwe. Sasa nauliza watu mlioko hapa na nje, hapa kuna mtu wa kupinga kwamba ndoa hii isifungwe? Anyoshe mkono. Narudia cha kwanza na cha pili. Je, yupo wa kupinga hii ndoa isifungwe? Anyoshe mkono. Narudia cha mara tatu kupitia Roho Mtakatifu, yupo wa kupinga hii ndoa isifungwe? Anyoshe mkono. Na kama hayupo asiwepo milele kwa jina la Yesu. Sasa baada ya hapo niombe maharusi na bwana harusi waweze kugeuka sasa, wapate nafasi ya kuweza kukaa kwenye viti vyao. Asante. Wakati huo sasa, niombe tuwe wazi na watu mkae, nitaita kwaya waanze kwaya Getsemane, tena watupe ule wimbo kabisa kwamba Yesu ni mpingo wa amani. Waanze Getsemane, waanze Getsemane. Amen.